Tumefurahi, tumefanikiwa kufuzu na kuingia hatua ya nusu fainali. Haikuwa mechi nyepesi, wote tunafahamu Mbeya City pamoja na kwamba inashiriki ligi daraja la kwanza kwa maana championship, lakini ina wachezaji wengi wenye ubora na uzoefu mkubwa. Lakini kutokana na ubora wetu Simba Sports tumefanikiwa kuchukua kufuzu na kwenda hatua ya nusu fainali. Kwetu ni mafanikio makubwa kwa sababu msimu uliopita hatukuweza kufika hatua ya nusu fainali. Msimu huu kufika nusu fainali, maana yake kuna ubora ndani ya timu yetu umeongezeka, na ndio ambao umetusaidia kufika hatua ya nusu fainali hii leo. Tunakwenda kujipanga kuhakikisha kwamba anayekuja kwenye hatua ya nusu fainali naye tunamfunga na hatimaye tunakwenda fainali. Kwenye michuano hii ya kombe la CRDB, kadri unavyopiga hatua moja kwenda mbele ndivyo unavyokutana na mpinzani mgumu zaidi. Kwa hiyo leo Mbeya City, lakini mpinzani anayekuja kwenye hatua ya nusu fainali unategemea atakuwa ni mbora zaidi. Maana yake tutegemee mchezo wa nusu fainali kuwa mgumu zaidi, lakini sisi tumejiandaa kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu, na malengo mama ni kuchukua kombe la CRDB.
Ahmed, uliandika kwamba leo tukifanikiwa kwenda nusu finali utalia tena.
Ya nilipanga nitalia kama tungefanikiwa kwenda nusu fainali kwa mbinde, yani kama labda tungeenda kwa matuta hivi ama tungeshikilia roho, lakini ukiangalia mechi ilikufa kipindi cha kwanza tu baada ya goli la tatu la Joshua Mutale, mechi ikawa imefia pale. Kwa hiyo nikawa nakosa ile pressure ya kuni, unajua kulia hapakuji bahati mbaya, kulia inakuja kwa pressure. Una pressure kubwa kiasi gani ndio ambayo inachochea machozi na hatimaye unalia. So ukiangalia hii mechi nilitegemea ingekuwa na ugumu huo ambao ungeweza kunitoa machozi. Sasa huwezi kukaa dakika 45 nzima unajua tayari umeshafuzu kwenda nusu finali, alafu mwishoni uje ulie, itakuwa ni magilini. Kwa hiyo nimeshindwa kulia kwa sababu sijapata ile pressure ya kuniliza.
Ahmed, ndani ya wiki moja Simba yupo nusu fainali mbili.
Tuendelee Ndimbo? Ndio.
Ndani ya wiki moja Simba amefanikiwa kufuzu ndani ya nusu fainali mbili, bado anajenga kikosi.
Ya nusu fainali mbili ni jambo la kumpongeza Mwalimu Fadlu na vijana wake. Haijakuwa nyepesi hata kidogo. Nusu fainali ya kombe la shirikisho, nusu fainali ya kombe la shirikisho jingine la CRDB ni mwendelezo chanya wa kikosi chetu. Bado tuna, hata kama tukichukua ubingwa Simba wa michuano yote ambayo tunashiriki, bado haiondoi ukweli ya kwamba tunajenga timu. Na leo umeona mwalimu amemintroduce kijana mdogo kutoka under 20, maana yake anaendelea vile vile kujenga timu yake kwa kutanua wigo wa kuchukua vijana kutoka timu za vijana za Simba. Kwa hiyo yote hiyo bado ni mapitio ya kuendelea kujenga timu. Kwa hiyo hata kama tunachukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC, ubingwa wa kombe la CRDB, ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika, bado ukweli hauondoke kwamba tunaendelea kujenga timu. Tofauti ni kwamba sisi ni timu kubwa. Huwezi kujenga timu ukiwa unashika nafasi ya 5, ya 6, ya 7 kwenye ligi ama umeondolewa kwenye hatua za mwanzo za CRDB. Unajenga timu huku unapigania malengo ya klabu, kwa sababu mashabiki hawatakuelewa unajenga timu huku unashika nafasi ya 8. Kwa hiyo wakati unajenga timu huko huko unafanya vizuri.
Msemaji Joshua Mutale leo amefunga goli licha ya kwamba watu wengi wamekuwa wakilalamika kiwango chake. Hii ina maana gani kwamba katika michezo ambayo inaonekana kama ni ya madaraja ya chini ndio anahusika sana kwenye magoli tofauti na watu ambavyo wanamtarajia?
Mchezo wa robo finali hauwezi kuwa mchezo wa daraja la chini. Mbeya City ni timu ambayo ina wachezaji top class, wakina David Mwasa, wakina Peter Mwalyanzi, wakina Mudathir ni wachezaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Joshua Mutale kufunga kwenye mechi yenye wachezaji wa namna hiyo, maana yake kuna kazi kubwa amefanya. Lakini ukimwangalia Joshua unaona kuna improvement kutoka mechi moja hadi mechi nyingine. Ni ukweli kwamba hajaanza vizuri tangu amekuja Tanzania. Hasa mwalimu anamtafutia mechi za kwenda kumpa confidence. Tumeona mechi iliyopita hapa na Bigman alifanya vizuri kwenye kombe hili hili la shirikisho na akawa mchezaji bora. Mechi ya leo tena amecheza vizuri, amefunga goli zuri. Kwa hiyo unaona anapata confidence mechi hadi mechi.
Maana yake ni kwamba ikifikia point mwalimu akiridhika na kiwango chake atakwenda kumpa mechi zenye ushindani na mechi zenye pressure kubwa zaidi, kwa sababu tayari atakuwa amesharidhika na ubora wake. Asante jamani.